Mmarekani Gregory Dow aliyeshtakiwa kwa madai ya kuwalawiti watoto katika kaunti ya Bomet alikubali mashtaka hayo Jumanne hii, jambo ambalo limeibua hisia mseto miongoni mwa wakazi wa Bomet. Kesi hiyo ambayo ilisikizwa nchini Marekani imekamilika huku mshtakiwa akihukumiwa kifungo cha miaka 17. Wakazi wa Boito wanataka Dow afunguliwe mashtaka mengine ya mateso yaliyosababisha vifo tatanishi katika kituo chache cha watoto mayatima. Charity Mwangi na maelezo zaidi.
Makao ya watoto mayatima katika eneo la Boito Konoin katika kaunti ya Bomet almaarufu Doe Children's Home sasa yamebakia mahame. Mwenye makao haya Gregory Dow alitorokea Marekani ilipogunduliwa kuwa alikuwa sawa na mbwa mwitu aliyekuwa amevalia ngozi ya kondoo.
A lot of things happened, but there weren't exactly good things and stuff like that. It was unpleasing. A lot of things happened to a lot of kids which they didn't even expect.
Kwa wale ambao walikuwa wamebalehe, hali yao ilikuwa si hali, huku Doe akijikinga na lawama kwa kuwapa dawa za kuzuia mimba.
Just after that time, they're taken to the hospital, then they get the implants in. It depends on how old you are. So if you're still young, they'll put in a 3-year one. Then if you're older, one of the older girls, they'll put in a 5-year one.
Sheria ilimwandama na Jumanne wiki hii, wakati Kenya ilikuwa ikiadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, Gregory Dow alikubali mashtaka manne ya kuwalawiti watoto. Maovu aliyoyatenda yangali yanawasononesha waathiriwa, ingawa wanafurahia haki kuafikiwa.
I'm happy for the sentence that he was given so that he can serve that much time in jail, so that he can understand everything that he's done and what he's done to a lot of kids.
Majumba haya ambayo yalionekana kuwa nuru kwenye giza ya ufukara na uyatima yanabeba kumbukumbu ya maovu yaliyotendeka hapa na kusababisha vifo vya watoto watatu. Jamaa za watoto hao zingali zinaomboleza.
Maisha yangu imeharibika juu sina hawa watoto wawili.
Katika kijiji cha Kapsiratet, jamii imesalia na uchungu wa kumpoteza mwanao Davis Kipkirui. Walidhani kupata ufadhili wa Doe na mkewe kungemfaa mwanao, lakini matarajio yao yalizikwa kwenye kaburi la sahau, huku mwana wao pia akiangamia katika mazingira tatanishi.
Aliniita kama mtoto amekufa, nikakuja mpaka hapo, nikamwambia nipeleke mtoto nyumbani, akanikataza. Alafu akashika mtoto yangu hapo ndani na kunieleza kitu chochote kenye iliua mtoto wangu.
Wakazi wa Bomet wanasema ingeliwezekana kesi ya Doe ingesikizwa hapa nchini ili haki ya watoto hawa itendeke na ionekane kutendeka machoni pao.
So they have been coming asking for these avocados to be taken to their homes because they don't have food. Now that this justice have been done, my main concern now is that how are these kids going to benefit?
Charity Mwangi, NTV.